Hali sio nzuri, wananchi wanalalamika sana, wafanyabiashara wanalalamika, watu wanatekwa mali zao, wanaonewa, wanapelekewa vituo vya polisi. Imekuwa kama ni chemba za kutesa watu, chemba ya concentration chambers zile zamani za Nazi, wanasema wanapeleka watu kule wanawatesa. Sasa mtu akipelekwa polisi, kituo cha polisi, sio kwamba unakwenda kwenye usalama, hapana. Hivi ninyi wote si mnajua kama polisi ni mtu wa usalama? Sasa mtu ukikamatwa na polisi leo, unajua kama unafanyaje? Yaani ni kwamba wewe ema ufe au umetoka na majeraha makubwa. Sasa ile hali ilishakuwa inatutoka, imeshatutoka. Nafikiri ndio hali njema. Hali hiyo haifai, na kwamba polisi nao wakiua mtu waulizwe, kwa sababu kwa mujibu wa sheria, kwa sababu na wao ni raia. Watu wanalalamika. Kuna akina mama walisema watoto wao wamepotea hapa nchini, si ndio? Mpaka leo kimya, wamelia we, haijulikani imekuwaje. Kuna akina mama wengine nimeona na akina baba wanasema waume zao hawaoni, walichukuliwa na ile hali iliyopita. Sasa hawa watu kwa nini watu wasilalamikie nchi yao? Wanalalamika kwa sababu haya matendo ni ya kweli. Wakina mama wameachwa peke yao, hawana waume, watoto wanalea wao, sasa ndo umekuwa ndo wanahangaika na maisha ya siku hadi siku. Kwa hiyo hii hali serikali inatakiwa iangalie, kwa sababu hii hali ni hali mbaya katika nchi. Nchi haiwezi kuwa namna hiyo, nchi haiwezi kwenda hivyo. Nchi inatakiwa iwe imetulia, imetulia kweli. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kuwachukulia polisi wale hatua kwamba hawa wafikishwe mahakamani, si ndio? Na hawa kufikishwa mahakamani sio wao waunde tume yao wenyewe. Tunaipongeza serikali pale, polisi kwa nini wao wawe ndio wanalalamikiwa, alafu wao waanzishe tume? Kwa hiyo tume hii tunaomba iwe tume ya kudumu. Kila inapotokea jambo, mambo kama haya yawe yanachunguzwa na tume hiyo, kuliko hizi tume ya ad hoc inakuwa tu inatokea mara moja unafanya hivi. Nafikiri ila sio jambo jema. Na kwamba tume iende zaidi, itagundua mambo mengi watu wanafanyiwa. Mimi mwenyewe hapa ni muhanga wa vitu kama hivyo. Wananchi hawapendi kambi za polisi kugeuka ndo sehemu ya kutesea wananchi, haifai. Kwa hiyo mimi na sisi tunatoa wito, Chama cha Ukombozi wa Umma kinasema kwamba wananchi wanataka amani, haki itendeke, amani ipatikane. Kwa hiyo jeshi, wananchi wakiwa na tume wanaijua kwamba hii ndio tume iko pale, watapeleka malalamiko yao pale, bana, kuna jambo hili na hili limetokea huko, alafu hii tume ifanye mpango wa kuifuatilia hiyo kadhia iliyotokea. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanahusu kuungua kwa haya masoko. Masoko yamekuwa yakiungua sana hapa nchini, si mnajua ni ninyi kazi yenu mnatangaza tu. Sasa tunataka kujua kwa nini, why, kwa nini inatokea na haitoi taarifa. Taarifa haitoki ya soko la Kariakoo, imetokea Moshi, maafa yale. Wale wananchi ni wadogo, wanawekeza mali zao pale. Unaona hii habari ya Machinga nayo imeungua, lakini serikali imeona raha kwamba wananchi wanasema watajenga wenyewe. Sasa hii namna hii haifai. Wananchi lazima waililie serikali yao. Kwani serikali kutoa milioni 200, 100 ina shida gani? 500, bilioni 1 au sitanda kujenga zuri. Zuri la wapi? Ile ile lilokuweko. Wajengewe wananchi wapate nafuu ya maisha yao. Kwanza pale wanadaiwa, hadaiwi, wanadaiwa hawa watu. Sasa serikali asili, ikiwa ni serikali itachelewa, inachelewa kwa nini? Na hili kitu ni ad hoc, hichi kitu ni cha dharura, hichi kimetokea dharura, watu wapate huduma.
Lakini sisi wote tumelala kwamba watajenga wenyewe machinga. Sasa watajenga wenyewe mara ngapi? Chanzo cha moto kijulikane. Halafu hao watu wanapopata majanga kama haya lazima wafidiwe na serikali, wapate nafuu ya maisha yao, kwa sababu wao hawana nia ile ya kusema labda mmoja kati yao amesababisha huo uharibifu, lakini wao wanastahili kupata fidia kutoka serikalini, hata kama kujengewa tu wajengewe. Kwa hiyo masoko makubwa kuungua, ili ni janga, linakuwa ni janga la taifa. Kwa imagine mimi limeungua banda langu pale, sasa mimi nitakuwa katika hali gani? Serikali iangalie jambo hili vizuri sana na iangalie namna ya kufanya. Kwani hizo hela ni za nani? Si za wananchi? Hizo hela ni za nani? Serikali hizo hela za kwake? Sio hela zake, ni hela za wananchi hawa. Wananchi watumie. Serikali yenyewe ukiigusa kwenye mambo yao, matumizi yao hawataki. Tumesema hapa magari yamekuwa makubwa mengi yanakwenda Dodoma na kurudi, hizi gharama ile hawataki wao, ila wao wanataka kukusanya tu na kutumia, kukusanya na kutumia, na sisi wananchi tupate kidogo. Sisi wananchi inatakiwa turudishiwe. Nchi zote huko jirani, nchi zote za nje zinarudisha kodi. Mimi nilikwenda siku moja Japani, nimeambiwa nimenunua hii kitu kidogo tu, kifaa kidogo. Kufika pale checkpoint ya airport, wanaambia mzee, sasa hii hapa ukija hii inatakiwa irudishiwe hela yako, sio? Yaani unatakiwa kurudishiwa taxation, irudi ile kodi uliyolipa irudi. Sasa wananchi, hatusemi nchi zote ziwe kama hii au ile nchi za nje zote tuziige kila kitu, lakini zile si ndio zinazotufunza sisi? Tunafunzwa na nani? Kuna Mungu anakuja kutufundisha hapa? Sisi tunafunzwa na wale watu wa nje. Wametufundisha kompyuta, wametufundisha kila kitu. Sasa tunakataa nini? Tunakubali kile tunachoona tunataka na kile kingine tunakataa? Hapana. Tuangalie kitu kwa maslahi ya wananchi, kwa wananchi wote in totality, wapate nafuu kwa serikali yao. Kwa hiyo Chama cha Ukombozi wa Umma ndio kauli kinayosema kwamba hapana, wananchi lazima wapate nafuu kutoka serikalini kwao, na nafuu hiyo iwe ni ya mahali na mali. Watu wameunguliwa sasa, kwa nini waangalie hapa hapa Jangwani hapa nyumba zimevunjwa, hawana walicholipwa mpaka leo. Mwisho wanafikia ile bonde sasa linafukiwa tu. Sasa iko faida gani ile? Kuna watu wameumia pale. Kwa hiyo mimi nafikiri kila tukienda tukitafuta maendeleo tunajenga hivi lakini unamjengea nani? Si hawa wananchi wenye nchi yao. Wafanyiwe mambo mazuri ili wao wafaidike na ile nchi. Kwa hiyo masoko hayo ya Kariakoo, soko hilo la Machinga na soko jingine nimesikia wapi, Moshi, Moshi huko limeungua tena. Hayo ndio yale kuonekana na waandishi, ninyi mnasogea sogea pale, lakini ni vitu vingi tu, wananchi wamekasirika, hatujui kwa nini wanafanya hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri tunazungumzia swala la ugaidi. Ugaidi ni crime kubwa, ni kosa kubwa sana katika nchi. Kufanya crime ya ugaidi ni kosa kubwa, na nafikiri hata adhabu yake ni kubwa zaidi, sio adhabu ya kawaida tu. Sasa wananchi, nchi jirani, sisemei hapa nchini, hapa nchini hatujaona ugaidi huo, maana ugaidi mimi Rungwe nimefanya peke yangu, chama chote hichi cha umma, mimi peke yangu ndio nahusika na ugaidi. Inawezekana nyinyi? Hebu nieleze. Mimi peke yangu, hawa watu wote na watawala hawajui chochote. Hiyo ugaidi wa wapi huo?
Sisi tunasikia ugaidi huko Msumbiji, wanahusika wale askari wale nani shababu, si ndio? Wako wengi hao watu wanataka kupindua serikali, utakuta ni kundi zima la watu, si ndio? Mimi sielewi, lakini hapa nchini kwetu kuna kesi kama hizo zinasemwa. Mimi nimepata bahati, tumekwenda tumefanya ziara kwenda jela. Tumefika jela kule kumwangalia Mheshimiwa Freeman Mbowe, Chairman Mbowe. Tumekwenda pale mwangalia Chairman Mbowe, nafikiri ilikuwa kama tarehe, kama sio tarehe 8 mwezi uliopita, mwezi wa Januari. Tumekwenda kumwangalia Mbowe, Chairman Mbowe, kumpa tu pole na kumtakia mema, manake ile si tunaamini kitu fulani na yeye ni binadamu, make ukipatwa na kosa haona la kufanya. Wao wenye kosa lao watakupeleka huko mpaka watakaporidhika kwamba kwa hichi chombo tulichokiweka sisi tunaamini kilichoamliwa ndicho sawa. Chairman Mbowe yuko kule gerezani, tumempa pole, tumekaa naye, tumeongea naye kama kawaida. Kama mnavyojua, sehemu ile ya kule sio sehemu nzuri sana ya mtu apende kukaa kule, na sisi hata kama tumekwenda kule huwezi kwenda alafu ukapata picha ukaonekana mko na ule chairman, ni masuala magumu yote. Lakini tumepata muda kama chama tumekwenda kumwona Chairman Mbowe, na ilikuwa tarehe 8 mwezi Januari 2002 hii, na tumezungumza naye mambo mengi yanayokwenda nchini na mambo yale yaliyomfikisha pale. Basi tumemwachia Mungu ili Mungu ataamua, lakini kama sisi wenyewe tungeamua, kama ni mimi ningeamua kwamba huyu mtu simuone na matatizo hayo, lakini wakubwa wenye serikali wameshaamua hivyo, waache waendelee kuwafanya hivyo. Sisi letu ni juu ya kuunga katiba mpya. Chama cha Ukombozi wa Umma kinazungumzia juu ya katiba mpya. Chama cha Ukombozi wa Umma tunaamini na tunashinikiza uwepo wa katiba mpya inayoendana na wakati huu tulionao. Ninyi mlikuwa hamjui, ninyi mnajua? Hamjui. Wengi hapa ni watu newcomers. Nchi hii ilikuwa na mali nyingi za kutosha, si ndio? Nyinyi sana mmetuambia tu tumekuta ile urafiki ile pale ndio imekufa, si ndio? Sasa pale cha ng'ombe pote sikuwa viwanda pale Mwanza huko sikuwa viwanda, vilikuwa viwanda. Lakini nawaambia hivi, hawa wa Chama cha Mapinduzi ndio waliotumia vyote, vitu vyote hivi, mabenki mpaka Mkapa kamwa mabenki yauzwe. Nani ameyala yale mabenki? Sio wananchi wote. Wewe mwananchi wote, wewe kama una mtu kule mbele wa Chama cha Mapinduzi, wewe unaweza kupata kazi? Utapata kazi? Sio wananchi wote. Sisi tumenyamaza kimya. Mali zote wamemaliza. Mbeya sikuwa viwanda kule, Morogoro sikuwa viwanda pale. Vilienda wapi? Vimeenda wapi? Kwani mpaka vife hivi vya serikali tu? Hivi vya serikali tu ndio vinatakiwa kufa? Mbona vya watu binafsi vilibaki? Wale waliobahatika kuvipata wakati ule. Na hapa katika tuliona mashamba yale yaliuzwa. Sasa mashamba yanauzwa vipi? Mali yote wamemaliza. Mwisho wameangukia sasa, wamebaki na benki tu. Sasa hii hali sisi inatusikitisha. Tunangeomba katiba mpya. Tupate katiba mpya, tupate tume ya uchaguzi mpya, kila kitu kipya, ili tuwe na uhuru.
Mbona wenzetu wanaenda hivyo? Wenzetu wote nchi jirani wote, tena sisi ndio tumetangulia kupata uhuru. Ninyi mlikuwa mpo vijana, eh? Sisi Malawi simepata nyuma kabisa, au Zambia ile pata nyuma kabisa, lakini tumesogea. Kwa hiyo sisi tunachosema tu ni kwamba Chama cha Ukombozi wa Umma kinaomba, tunaamini kabisa kwa dhati, tunashinikiza uwepo wa katiba mpya. Katiba mpya lazima iwepo nchini. Mimi usinione hivi tunapita tunatembea hivi, sisemi leo nimesema kidogo, lakini moyo huko roho nasema hapa dawa. Hatuwezi kusema dawa tumuondoe huyu mtu amefanya nini huyu? Huyu mtu mmoja, wawili, watatu, kaondoka Libuva, kaondoka sijui nani. Hiyo haitusaidii sisi. Katiba mpya iwepo on place. Kwa nini mbona wenzetu wanaiweka katiba mpya inayokwendana na wakati wetu sisi? Tuwaachie watoto wetu kitu kinaweza. Sasa na nyinyi mkija kurithi hii katiba hii si hatari? Hivi ninyi mkarithi hii katiba ni sawa mama? Mama wewe unataka urithi hii? Ah, jamani vipi? Katiba tunataka mpya inayokwendana na sisi. Ah, vijana wa CCM walioko kule mbele kule wale wanafuata tu mkumbo, wakina Polepole wakina nani, wale kufuata mkumbo tu. Lakini katiba mpya. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Ukombozi wa Umma tunatoa mwito kwa wananchi wote wa Tanzania, wanachama wa Chama cha Ukombozi wa Umma, wananchi wote kwa ujumla, tuunge mkono katiba mpya. Katiba mpya. Afadhali bora hata tuchelewe uchaguzi, lakini katiba ipatikane mpya. Sio? Maana sasa wewe unauzaje wewe kila mahali wa idara zako? Eti inawezekana? Eh? Idara zako wewe peke yako, ah bana, itakuwaje? Eh? Polisi idara yako, wewe nani idara yako? Sasa itakuwaje? Wengine watapona wapi? Watapona vipi? Nyinyi mnaweza kuona sawa, si ndio? Mnaweza kuona kama sawa fulani hivi, lakini haina usawa wote. Haina usawa wote. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba zile kuwa wewe uko nje, serikali uko nje, lakini wewe ndio una sauti kule. Itakuwaje? Wewe ndio unaendesha kile chombo kule, itakuwaje? Halmashauri zote una control wewe. Na zenyewe ndio zinasimamia uchaguzi. Itakuwaje? Inakuwaje? Zenyewe ndio zinasimamia uchaguzi, zenyewe ndio zinatoa maofisa wa uchaguzi watakaoendesha uchaguzi, na wewe uko huku pembeni umekaa, wewe ndio unawachagua wale watu wote walioko pale. Watu wote, sio watu wote kwa maana ya mpaka grassroots, wale wenye mamlaka pale. Sasa sisi tumesema tumekaa, we tumevumilia, tumetosheka. Tumetosheka kabisa. Tunasema tupate katiba mpya ambayo itaendana na wakati huu tulionao, ambayo itaendana na hali ya watu tulionao na dunia kwa ujumla. Asanteni sana. Nini amesema na anataka nini? Chairman tumeongea naye tu katika kufarijiana, na kitu alichosema ni kwamba sisi tuendelee kumwombea tu, tumwombee kama ambavyo tunaendelea kufanya, tunamwombea sana kwamba haya mazagazaga yamwepuke. Maana sisi nyinyi wenyewe si mnasikia hii kesi inavyokwenda. Through one, tuseme mimi hapa nimefanya shutuma kama ile, niko peke yangu katika chama hichi cha ukombozi wa umma, peke yangu, si ndio? Sasa mtamhukumu vipi? Hii na watu watatu wale kule, wale wawili ndio huyo ni polisi na huyo polisi, watu hawa wawili au watatu. Mimi sidhani, mimi sitoi conclusion, lakini Tunaamini kwamba by all means huyu mtu tutamuona, tutakuwa naye tu huko siku za karibuni. Alafu la pili ni juu ya mauaji. Ni mengi, vijana, si vijana hawa, vijana sana ndio wanauana, wamekatwa tamaa, wamekatishwa tamaa. Sasa wewe fikiria mtu kama mimi, na banda langu pale Kariakoo limeungua. Sasa mimi napata wapi hela? Sinakata tamaa. Wananchi wamekata tamaa, wamepoteza matumaini. Utasikia huyu kamuua mwenzie kwa shilingi 6,000, 7,000. Sasa vipi? Yani wamepoteza matumaini, na huyu mwenzie hakumjibu sawa sawa. Kwa hiyo ni hali fulani serikali inatakiwa iangalie. Yaani hawa Watanzania ni kama vile watu wengine duniani. Sawa, nchi hizi zetu hazijafikia, lakini huko duniani huko watu wengine kama watu hawana kazi wanapata mshiko wa kula, si ndio? Watu wasio na kazi, sio nchi hii, huko nchi za watu wengine watu wamesogea mbele. Mtu hana kazi anaambia basi wewe tulia hapa na utafutia kazi, alafu anapata chakula kidogo. Sasa hapa ni mtu yeye mwenyewe anahangaika, anakwenda anahangaika, sasa anakata tamaa. Kwa hiyo hii hali ni hali ambayo inataka tume maalum kama hii tume tuliyosema, ile inafuatilia haya madhila yanayopata wananchi kwa ukaribu. Mimi nakwambia ukiunda hiyo tume, watu asubuhi watakuletea complain, si ndio? Wataleta pale complain. Siku zile hapa tulikuwa kila siku watu wanashikwa, sawa? Watu wanashikwa, hao wameshikwa. Mimi mtoto wangu alishikwa, sawa? Maana ukisema wewe mzee vipi? Ah, mwanangu ameshikwa wa kike. Afadhali angekuwa mwanaume. Hata mwanaume kwani umshike? Alafu unamwacha unamtupa, wewe nenda. Anakwenda vipi huyu mtu? Yaani wewe unashikwa, unakaa huko ndani kama ni wapi, wao wanajua wenyewe walikokuweka, alafu wanakuambia toka nenda. Unakwenda. Alafu hakuna mtu yote anauliza wala nini. Mbona sisi kwenye sheria tunasema kwamba hii lazima umlipe mtu damages. Kwa hiyo mimi nafikiri tusirudi rudi nyuma, tutengeneze nchi nzuri, nchi ambayo itapelekwa kwa mujibu wa sheria. Sisi tunafikiri mimi nilielewa au hakuna sababu ya kumbagua huyu na huyu, huyu ndio mtoto wa chama tawala, huyu mtoto wa chama hiki. Ya nini haya mambo haya? Ya nini? Tuwe kama vile Simba Yanga wanavyocheza. Si basi wewe kama unapenda, umeshapenda mpira umekwisha. Si basi teguliwe na haijachauliwa na huyu mtu mmoja. Ye sana ni kuapisha tu. Lakini watu waombe kazi, alafu papite vetting yake kwa sifa zao, alafu hiyo tume iwe established. Sawa. Lakini ya kumwachia rais yeye ndo anachagua huyu huyu kada yule, hizo tume hatutaki hizo. Hizo tunazitaka? Ni mnazitaka hizo? Wewe uone kama ni chuki. Huyu ndio unachagua tu mama, wewe unachagua hawa watu, hawa ndio wanaofaa. Mbona huyu ana sifa kama nilizo nazo mimi, bora alizonazo fulani. Mama huyu awe na kazi nyingine, rais awe na kazi nyingine. Sawa? Asiye yeye kuingia katika hivi vyombo vya ajabu ajabu hivi. Mnajua nyinyi hapa mtashangaa, mzee sasa vipi? Rais hachagui vitu hivyo. Sisi tunafuata nje, wale watu wa nje, si ndio? Ndio wametufunza. Hatusemi tunawaabudu wao, kuabudu ni kitu kingine. Sawa? Lakini kufuata misingi bora, hao walikishaona ubaya wa haya mambo. Haya mambo hayafai, kwa nini tuyaendekeze? Kwa hiyo tume ninayotaka mimi ni aina hiyo, tume ambayo haina bias yoyote. Ni tume ambayo imewashirikisha wananchi wenyewe na wamechaguana, wanajua huyu tukimweka kwenye ile tume atatenda haki. Tunaelewana? Lakini tume ya kumwachia mtu mmoja yeye ndo anaamua yeye nani, yeye anaamua vipi?
Yeye anaamua vipi? Si mambo ya kupendeleana hayo. Alafu mwisho utakuta umechagua watu wa chama chako peke yako. Kwa nini unaachia mimi peke yangu Rungwe? Na hichi chombo sio cha nchi, sio cha chama chako, ni cha chama cha watu wote. Sasa hata rais asichagui chombo ambacho kinahudumia wananchi wote. Eti jamani, kinahudumia wananchi wote. Sasa anakichaguaje peke yake? Mbona sisi tunakuchagua yeye, tunamchagua wote? Ya uchaguzi, katiba mpya. Katiba ikianza ndio inazaa tume. Sawa mzee? Katiba ndio inazaa tume. Sasa utaanzisha tume, unaanzisha tume kwenye nini? Kuna katiba maana yake. Sio? Kuna katiba iko, unataka kuitegemea hii katiba iliyokwisha kufa hii. Lakini kwanza ni kuanzisha katiba mpya, alafu na fuata tume mpya, ili vitu viende pamoja, viende vizuri na tuweze kupata kitu kizuri. Wenzetu mbona wanaenda? Wenzetu wanaenda na wanafanya tu vizuri. Hakuna kitu kilichokuwa na matatizo, lakini wenzetu wanaenda wanakwenda na wanaonesha uso mzuri wa dunia. Na hizi kazi hizo ni kazi za kawaida tu. Mimi nasema ni kazi za kawaida. Wewe labda ukipewa pale, wewe labda ndio unaweza ukashindwa, lakini ni kazi za kawaida tu. Ni kazi ambazo wananchi wote mwenye akili za kawaida atafanya.